Yes, mambo vipi mwana VOT? It's another day, it's another time nikiwa na Mwala Comedian, moja kati ya watu pia ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya comedy hapa Tanzania. So nimepata wakati wa kukutana naye na tutapiga naye story nyingi sana, utafahamu mengi kutoka kwake. My name is Given Kashimoto, lakini nikukumbushe kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment kwenye channel hii. Ni aje mwanangu Mwala?
Kama kawa.
Harakati zinaendaje?
Fresh kabisa.
Familia, kazi?
Kama kawaida. Fresh.
Ah, mwanangu kuja na kakishanio kako.
Hicho waga ni cha hapa hapa.
Aya. Anyway, kwa asiye kufahamu Mwala jina lake ni nani halisi?
Mwala ni mimi, ndo mimi Mwala Comedian.
Okay, sawa, majina yako halisi yani matatu yale.
Yeah. Majina halisi naitwa Apolinari Nicodemus Nzige.
Nzige.
Yeah.
Na Mwala imetokea wapi?
Mwala ina historia kidogo, sijui naweza nikakupa.
Tunaweza kutupa kwa ufupi, yes.
Yeah, Mwala mimi ninavyokuwa mama aliniambia kwamba nilivyozaliwa nilikuwa ni Mwarabu. Unaona? Sasa watu walivyokuwa wanakuja kuniona pale wanamletea bi mkubwa zawadi, walikuwa wanasema, jamani umezaa Mwarabu huyu Mwarabu.
Yeah.
Ile Mwarabu ikaenda ikaenda ikaenda, sasa nahisi ni mabadiliko labda ya tabia nchi.
Okay.
Sasa nikaenda nabadilika, wakaitoa ile bu ya mwisho ikabakia Mwala.
Okay.
Kwa hiyo ndo mpaka leo Mwala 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 Mwala.
So ni Mwara sio Mwala.
Ni Mwara. Yeah.
Okay, ila wewe unaitumia Mwala.
Mimi naitumia tu kama Mwala ile kawaida.
Okay.
Ile nikiweka Mwara naonaga imekaa kikulia sana.
Sawa. Anyway, na ni mwenyeji wa wapi Mwala?
Mimi mwenyeji wa Mwanza hapa hapa.
Umezaliwa hapa hapa?
Nimezaliwa hapa hapa mpaka sasa hivi naishi hapa.
Kusoma umesomea hapa hapa?
Nimesomea hapa hapa.
Na elimu yako umefikia level gani?
Mimi nimesha form 4.
Form 4.
Yeah.
Okay. So kuendelea mbele ilikuwaje au ni matokeo?
Sio matokeo, yani niliamua tu nipumzike kusoma kidogo.
Okay. Kwa wakati huo maisha gani ambayo ilikuwa mbele yako ya kufanya uache kusoma?
Hamna mishe yoyote, sema niliamua tu kupumzika kusoma, sasa nikasema nianze kujitafuta. Unajua kuna umri ukifikia tu unaona kwamba mimi ni wa huku si wa huku.
Okay. Okay.
Kwa hiyo niliona huku panafaa nikatoka.
Sawa. Na comedy ulianza rasmi lini?
Comedy nimeanza kitambo. Sema nilikuwa ninaanza, sikuwa na ile support, ile nguvu kubwa. Unajua ukipata miemko unapata nguvu ya kufanyaje?
Yes.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa ninafanya napumzika, nafanya napumzika hivyo.
So ni kama mwaka gani ambao ulianza yani comedy kama comedy, yani ile kwamba unajua mimi sasa ninaweza kuchekesha?
Nilikuwa ni kwani kwanza kuweza kuchekesha ni kitambo, kwanza nipo shule.
Okay.
Yeah, kwanza nipo primary, yani nilikuwa ni mtu wa mambo mengi, yani nilikuwa situlii.
Yani umu.
Yani ni hivi, yani nisipokuja shule siku hiyo watu wanajiuliza fulani anaumwa, mpaka wanakuja kunitembelea maskani.
Okay.
Kwa hiyo zile pressure za watu kwa wananiambia, "Oh, mbona wewe unaweza sijui nini na nini."
Yeah.
Sasa mpaka sekondari hizo.
Okay.
Kwa hiyo una kipaji unaweza ukafanya kwa watu hivi na hivi. Kwa hiyo kufika sekondari na form 4 mwishoni ndo nikaanza kutumia hizo, nikaanza kumiliki simu yangu mwenyewe sasa.
Yeah. Okay.
Nikaanza kujitengenezea content na post hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kuanzia mwaka 2019.
2019.
Ya, ndo nimeanza kutengeneza content.
Na ile kulipuka sasa kukujua kama Mwala ilikuwa mwaka gani ambapo sasa ukaona hapa watu wameanza kunifollow sana na kunifuatilia sana?
Ya, kulipuka ilikuwa mwaka jana, mwaka jana ya of course, mwaka jana mwanzoni mwanzoni.
Mwaka jana. Okay. Content yako ya kwanza unaikumbuka ambayo ilienda sana?
Ya, naikumbuka.
Ilikuwaje kama unaweza kainanili hivi?
Content ya kwanza nilienda kushutia ziwani.
Okay. Kama hizi zingine unaweza.
Ni ya kama hizi zingine za kusimama, lakini ile mwanzo nilikuwa ninashuti nikiwa nimelala kabisa, nimekaa kwenye maji ya umu, alafu nimeegemea jiwe.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka content ya kwanza nilisema dada yangu, mwanaume akiwa hakupendi anaanza kukuomba hadi hela. Hiyo ndio ilikuwa content ya kwanza iliyoenda.
Okay.
Yaani kwanza ilifikisha milioni, nilishangaa.
Ilifikisha milioni.
Yeah, ndio content ya kwanza kuenda na kufikisha milioni 1 hiyo.
So ndio ikakupa nguvu ya kufanya zingine.
Yeah, ile
Na hiyo idea ya kwenda ziwani ulikuta wapi? Sababu kuna kipindi unaona unaenda mnapikia mpaka ziwani pale sasa na yule bidada yule.
yeah. Ile idea ilikujia kule kule ziwani.
Okay.
Ya, kuna mshikaji wangu nilikuwa nimemsindikiza kipindi siku hiyo maji yalikuwa yamekatika mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mshikaji nilikuwa nimemsindikiza kule chini kufua. Tulipofika pale, akasema hebu nishuti bana, mazingira haya naona yamekaa poa, akajua fulani kazuri haka.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoshuti vile nikaona watu wanazipenda views, unajua huwa tunadili sana na comment.
Yes, sure.
Ya, kwa hiyo comments za watu zikawa nzuri. So unajua mchekeshaji yani anataka yeye yani ananilia amalizwe.
Yeah.
Kwa hiyo comment za kumaliza zikawa ni nyingi. Wewe ukiliwa na mamba huko ukizama sijui nini.
Yeah.
Sasa hizo comment ndo nikawa nazitaka sasa.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndo zikanipa nguvu kwamba ngoja tu niendelee kupiga content za kwenye maji moja kwa moja.
Okay. Haijaileta shida kutumia gesi vile kwenda nayo pale.
Hapana.
Okay.
Ile aga hatuiwashi. Ile tunaweka tu kama boshen vile.
Okay. Na yule bidada ni nani yule ambaye unafanya naye?
Yule Yule nilikutana naye, nilikutanishwa naye na Johnson.
Okay.
Ya Johnson ndio nilikutanisha naye.
Ndo kama uanze kufanya naye hivi.
Ndo tukaanza. Kwa hiyo nikipataga content ambayo nataka kufanya na mdada namtafuta tunafanya hivi.
Okay. Safari yako ya comedy wewe imekuwaje mpaka umefika hapa tunakufahamu? Una followers wengi sana sasa hizi. Ni kama 900,000 na sio? 900,000 sio ngapi sijui. TikTok.
TikTok nina 430,000 na kitu ya.
400,000. Yeah, okay. So safari yako imekuwaje yani mpaka umefikia hapo?
Safari yangu mimi upande wa comedy ni hard working tu, yani kufanya kazi bila kukata tamaa.
Okay.
Unajua zile.
Yeah.
Ila na ukishakuwa na nguvu ya support, huwezi ukakata tamaa unapofanya kazi.
Yeah. Okay.
Kwa yani ni kupambana, kwa una post kila siku, una post watu wanakuona, yani unahakikisha kwamba hutoki kwenye macho ya watu.
Yeah.
Mtu akiscroll atakutana na wewe, labda atakutana na wewe kwa Katembo, atakutana na wewe kwa Johnson, atakuja kukutana na wewe tena kwako hivyo, yani hard working ndio inafanya mtu.
Yeah. Yeah. Okay. Na hawa kina Johnson na Katembo wewe binafsi ulikutana nao wapi? Katika mazingira gani?
Katembo mimi ndio nilimtafuta.
Okay.
Ya, kipindi hicho ndo nimeanza kutengeneza content. Sasa nilikuwa namuona mtandaoni.
Yeah.
Yeye nilikuwa namuona kabla ya mimi sijawa popular zile.
Yeah. Okay.
Ya, nikawa namuona sasa juzi huyu jamaa yuko wapi?
Yeah.
Sasa siku moja akaposti video yupo na Johnson wapo Rock City Mall.
Yeah.
Ndio nikamfuata DM nikamwambia kumbe upo Mwanza, nipo Mwanza.
Yeah.
Nikamwambia basi poa, tunaweza tukawa tunafanya content. Nikamuomba jamaa akakubali, ndo tukaanza sasa mpaka leo.
Kaanzia hapo hivi. Na tunafahamu umezungumza hapo nyuma kwamba uliachia shule ulivyomaliza form 4. Tunafahamu wazazi wa Kitanzania wengi, nazungumzia kwa mazingira hata ya wazazi wangu. Mtu akishaacha shule ama kwa mfano wengine wakawa wamefeli, alafu akawa amejiingiza kwenye vitu kama comedy, vitu kama hivyo, unaona kama vile kama amepotea hivi, unajua support yao inakuwa ndogo sana.
Yeah, ni kweli.
Na vipi kwa upande wako, kwenye upande wa familia juu ya hicho unachokifanya?
Mimi upande wa familia kiukweli hawana kipingamizi chochote juu yangu.
Okay.
Yani hawana kabisa kipingamizi na wanasupport kitu ambacho ninakifanya.
Okay.
Yaani kama ni ujinga wanaosupport. Yaani kiufupi mimi familia yangu inasupport ujinga.
Acha basi. Support ujinga.
Yeah.
And huwa unawachekesha pia nyumbani?
Yaani mimi kiukweli maisha ya mtandaoni na maisha yangu halisi ni vitu viwili tofauti.
Eh.
Yaani ukinikuta mtaani sio mimi huyo ambaye tunaongea sasa hivi.
Acha basi.
Yaani ni watu wawili ambao tofauti kabisa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikiwaga maeneo ya mtaani huwa ni kwanza huwa ni mtu ambaye nipo peke yangu, huwa sipendi magrupu zile, sio unajua kichwa changu kinawaza mambo mengi sana.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ukisema kwa upande wa kuwachekesha labda familia sijui nini, hapana kwa kweli.
Yeah. Unakaa nyumbani au umepanga unakaa mwenyewe hivi?
Bado nipo nyumbani.
Bado uko nyumbani.
Yeah.
Okay. Na mahusiano vipi?
Mahusiano tenda zinakujaga hivyo hivyo mara moja moja.
Tena.
Zinakujaga, tunapiga tenda zile.
Okay. Hujaipata ugumu kwenye kumtongoza demu kwa maana ya hicho, kwa sababu ya hicho anachokifanya? Kwamba kaona huyu nitongoze mimi.
Yaani kiukweli kwanza nahisi ni urahisi, hamna ugumu.
Mm. Okay.
Yeah, ni urahisi.
So kitu unachokifanya kinakupa urahisi.
Kinanipa urahisi. Kwa kama ni mtu wa mambo hayo ningekuwa nataka sana.
Mm. Kwa hiyo hupendi sana vitu kama hivi.
Sio vitu vyangu.
Okay. Unaye mmoja tu. Unaweza kumtaja jina.
Naye mmoja. Amina.
Anyway, mimi nimefurahi sana. Unajua umekuwa ni wakati mzuri pia kukutana nawe, na hope watu wengi pia walitamani kukuona kwenye interview.
Yeah.
Sababu wengi wamekuwa wakikuona tu ukiwa unafanya zile nanilia tu. Vipi, unaweza kufanya stand up comedy?
Stand up comedy nishawahi kufanya ni kitambo, lakini yani sina uzoefu wa stand up comedy.
Mm. Okay.
Lakini na imani kwamba nikifanya nitafanya.
Utafanya.
Yeah.
Umewahi kuwa na jitihada zozote za kutafuta majukwaa makubwa yanayosimamia stand up comedy ili ukafanya?
Kuna majukwaa ambayo yashawahi kunitafuta yenyewe, lakini sema yani yalinitafuta kipindi ambacho mimi nipo busy.
Ah, okay.
Yeah, of course.
Okay.
Kwa hiyo kipindi wananitafuta kwamba kuna platform 1 2 3, tukawa tunachangana nao hivi.
Sawa sawa.
Unajua tuna majukumu hapa na pale.
Yeah.
Ya, kwa hiyo muda ukawa umekosa, ndio hivyo. Nahisi ndio labda imepita, kuna nyingine itakuja.
Okay.
Yeah, hivyo.
Tukiwa tunaelekea kumalizia malizia, tofauti na comedy unajishughulisha na nini kitu kingine ambacho unakifanya sana?
Tofauti na comedy, mimi ni mpambanaji.
Sawa, unapambana, unafanya nini?
Mapambano ya hapa na pale.
Mapambano kuna kitu gani?
Mapambano tu, tunapambana, tunapambana.
Ya hapa na pale. Anyway, umeona gap gani kwenye industry ya comedy Tanzania?
Yaani
Tofauti na nchi zingine, tofauti na wengine wanavyofanya, yani kwa nchi yetu. Umeona kuna gap gani ambalo bado lina miss watu wa kufanya kwenye comedy?
kwenye upande wa comedy, yaani kwanza comedians kiukweli Tanzania ni wengi, tupo wengi.
Mm. Yeah.
Ya, lakini sasa upande wa mikoa ndo tunakuja kugawanyika.
Okay.
Ukiangalia kama Dar es Salaam kuna comedians kibao, ukiangalia Mbeya comedians kibao, lakini ukija Mwanza maybe wanahesabika yani.
Yeah. Yes, yes.
Maana ndo maana hata show nyingi za Mwanza mtu akiandaa anaagiza comedians kutoka labda Dar au Mbeya.
Yes, okay.
Yeah.
Kwa hiyo gap bado lipo wazi, yani kuna sehemu bado panahitaji comedians wengi.
Unahitaji comedians. Na tumeona watu wengi wakiwa wana copy na kupaste.
Hey, inatosha.
Umeona? Kuna watu pia wanafanya kama wewe, sio kama umeona.
Yeah, of course.
Hii kwako imekuwaje?
Hayo ni moja kati ya changamoto kubwa sana kwenye mitandao.
Okay.
Yaani ni changamoto ambayo ikikupata kama unajitafuta unaweza ukashangaa unazimwa kupitia hizo changamoto. Kwa sababu let's say unafanya kipindi mimi nafanya zile kusema inatosha.
Yeah.
Ya nilivyoanza nazo walitokea watu wengi sana ambao walizifanya hizo.
Yes.
Kwa hiyo mpaka wasanii wakubwa wakawa wanazifanya wa comedy hao. Kwa hiyo mtu anaweza asikutane nayo hiyo comedy kwangu, akakutana nayo kwa mtu mwingine.
Yes. Kwa mtu mwingine.
Alafu yule mtu mwingine ikawa labda ndio imepelekwa viral zaidi kuliko ya nani.
Ya kwako.
Kwa moja kwa moja watu watajua kwamba mimi ndo nimemuiga yule, lakini comedy ni ya kwangu ndio.
Ya kwako, yeah. Okay.
Kwa hiyo na ikiwa inafanywa fanywa mara kwa mara, kuna ile comedy inazeeka, inachoka.
Yeah, sure.
Kwa watu kitu watakikinai kabla wewe, yani wewe una hamu bado ya kukiendeleza, lakini watu unakuta wanakikinai kabla hakijafika kikomo chako unachotaka wewe.
Yeah. Unachotaka wewe.
Yeah.
Na nimeona umechange sana, umekuja na ile idea haya.
Sawa. Hiyo haya ni ya wengine.
Sawa, sijui haya. Sawa.
Utafungwa wewe.
Yaani uliwaza nini?
Ile ya sawa. Ile kwanza imetokea nyumbani. Ile ni ya maskani.
Unapokaa. Okay.
Mimi nakumbuka kipindi yani ile mwingiliano wa familia kipindi tupo wote wa kaka, dada, mimi, maana mimi mtoto wa mwisho.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa maza ukifanya kitu maybe labda ukimgomea, labda amekutuma ukagoma. Yaani kuna kauli tu moja anasema sawa. Si umekataa kwenda nilipokutuma? Sawa sawa. Sasa nikajaga nikakaa nikafikiria hiyo kauli kama mimi imenichekesha, nikipeleka kwa watu watacheka kweli.
Yeah, sure.
Ya, kwa hiyo ndio ilipotokea nani hiyo msemo wa sawa.
Okay. Kwa hiyo mnavyotengeneza content manake mnaangalia kwamba okay, mimi imenichekesha kwanza, alafu ndio unaipeleka kwa watu.
Ya, of course. Kwa upande wangu mimi, maana mimi asilimia kubwa ya content zangu huwa nachukua maisha halisi ya kila siku.
Okay. Okay.
Ya, baadhi ya content yani unaweza kuona ni content, lakini ni kitu maybe ambacho nimeshakishuhudia kwa macho yangu au kama au labda kimeshanitokea mimi.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa ndo nafanya.
Big time mwanangu. Kwa yeye ndo alikutafuta, si ndio?
Yeah, of course, yeye ndo alinitafuta. Na alinitafuta baada ya kuona ile video imeenda viral.
Ndio tuanze sasa. So kuna kipindi fulani ambacho Chief Godlove ni kama aliposti ile ulifanya kwamba Chief Godlove sasa inatosha.
Yeah, inatosha. I do it.
Ilikuwaje ile?
Yaani ile nilitengeneza tu. Nilikuwa naona clip zake muda huo zina trend sana kwamba anaposti, anajigamba, ana pesa nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo zikawa zimezidi sasa.
Yeah.
Ndio nikatengeneza hiyo content ya kusema kwamba Chief Godlove, tumeshajua una pesa baba, inatosha.
Yes. Akakucheki au ilikuwaje?
Yeah, baada ya kuona ile content akaido it kwanza, baada ya kudo it akaja akanicheki kwenye comment, akacomment akasema kwamba nitafute nikupe chochote kitu.
Yeah. Ukamcheki.
Akanipa na namba. Kwa hiyo kwenye kumcheki pale akawa amekausha.
Akakausha.
Akakausha.
So ika yeah.
Siku moja nilipokuwa live kama vile imepita nafikiri kama vile wiki.
Yeah.
Nilipokuwa nipo live sasa ndo nikamuona na yupo live, nikamtumia request.
Okay.
Ya, nilipomtumia request akaikubali, alivyoikubali sasa ndo akaanza kuniambia pale, mdogo wangu napenda unachokifanya, content nzuri, endelea hivyo hivyo. Yaani kutokana na hii content nimeipenda sana, nataka nikubless chochote kitu, mimi nitajie namba.
Yeah.
Ndo nikamtajia namba pale, akatisha na kamwamala fulani.
Alikutumia shilingi ngapi? Unaweza ukashare, sio mbaya, sio dhambi ya.
Ya, alinitumia 150,000.
150,000.
Alinitumia 150,000.
Ulijisikiaje mwanangu, matunda ya kazi unajifanya?
Aise, kwanza nilitamani nitengeneze muda huo hata 5 hivi. Maana nilipiga hesabu ya haraka haraka 150,000 mara 5. Ni hela ndefu kabisa.
Ni hela nyingi sana. Yeah, sure.
Kwa hiyo nitamani nitengeneze chap chap zingine. Kwa hiyo sikuacha kutengeneza.
Yeah.
Nilikuwa na posti zingine, ila nikipata idea labda ya kusema kuongelea kuhusu yeye natengeneza.
Okay.
Na nikitengeneza kule alikuwa ananifuata na alikuwa ananipa kabisa hizi 50,000, 100,000. Ya, alikuwa ananitumia.
Okay, So ni mtu ambaye pia mnawasiliana sana kwenye mazingira.
Ya, tunawasiliana sana sana.
Okay. Hajaiwaza kukupata madili ya matangazo huku na huko ni biashara zake na vitu anavyofanya pia.
Aliniambiaga, alisema akija Mwanza atanicheki. Maana aliniambia niende Dar kule, lakini mambo yangu mimi kidogo yamenibana bana.
Okay. Nataka nikuulize swali pia kupitia Chief Godlove. Watu wana mitazamo tofauti kutokana na yeye anavyo. Unajua ni mtu ambaye anaishi uhalisia wake, maisha ya rohoni na mwilini, huwa anazungumza sana.
Yeah, of course.
Nadhani vitu vingi pia unaweza ukawa unavifahamu kuhusu yeye kutokana na vile sisi tunavyovifahamu. Havijawahi kukutisha labda yani?
Yaani kwanza vitu vingi ninavyofahamu, ninachofahamu mimi Chief Godlove ana hela.
Basi.
Yaani haijalishi anatoa wapi, anapata wapi, ila ana hela.
Okay. So kikubwa upokee hela.
Ili mradi kama hela anayo amepanga kunipa nitaichukua tu.
Haujalishi matokeo ya hela, yani vile inavyokuwa.
Haijalishi.
Na watu hawakuzungumza kwa namna yoyote, kwa sababu mimi naamini hiyo live watu waliona, si ndio?
Ya, watu waliongea sana.
Alivyo duet pia watu waliona. Hawakukufuata kukwambia labda kama mwanangu kuwa makini kutokana na mtu yupo hivi na hivi.
Hizo comment zilikuwa ni nyingi. Sio mtandaoni tu, mpaka mtaani.
Mpaka mtaani.
Mpaka ziliwafikia wazazi. Kaambia hapana, mimi waga siamini kwenye hayo mambo.
So wazazi na wenyewe wakawa hawakuraise lakini.
Walisikia, lakini mimi niwaambia huwa siamini kwenye. Yaani mimi kiufupi huwa siamini imani za kishirikina wanazoziongelea wao, ya siamini.
Okay. Umetisha sana mwanangu. Wastahili.